Wanted today, if God can help us to talk about deep worship.
Mungu atusaidie leo kuongea kuhusu kilindi cha maabudu.
Deep in worship. The essence of deep worship.
Kilindi, kusudi la maabudu ya kilindini.
The essence of deep worship.
Kusudi la maabudu ya kilindini
It is also called true worship.
pia inaitwa maabudu ya kweli.
In John chapter 4 and verse 23,
Katika Yohana 4 mstari 23
we are taught to worship God in the Spirit.
tumeambiwa tumwabudu Bwana katika roho.
As many times we go to God but without the Spirit.
Mara mingi tutamwendea Bwana lakini bila roho.
We don't have this deep worship.
Hatuna hii maabudu ya kilindini.
We have a feeling it is for the choir or for the band.
Tuna hisia kwamba hayo yapaswa waimbaji, ni kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu pia.
It is for everybody. It is for you. It is for me. May God help us in those few minutes to see what is this deep worship.
Mungu atusaidie kwa dakika hizo chache tuone hiki kilindi cha ibada ni nini.
How can I serve God in the deep worship?
Nitamtumikia Mungu vipi katika kilindini?
Prayer is a subset of worship.
Maombi ni kiungo kingine cha kuabudu.
In fact, it is inside worship.
Yapatikana katika kuabudu.
Because worship will bring about giving.
Kuabudu kutaleta kutoa.
Remember, Abraham told the brethren they were together,
Abrahamu akamwambia ndugu aliyokuwa pamoja naye,
we are going yonder to go and worship God.
tunaenda hatua zaidi kwenda kumwabudu Bwana.
So when he's giving Isaac as a sacrifice,
Wakati ampeana Isaka kama dhabihu, hiyo ni sehemu nyingine ya kuabudu.
that is part of worship. Also, there's another thing in worship.
Pia kuna kitu kingine katika kuabudu.
When you read the Word of God, you are reading the scriptures, you are hearing the Word of God.
Wakati wasoma neno, wasikiza maandiko, wasikiza neno la Mungu, hii pia ni maabudu.
This is worship. The Bible talks about the scriptures and they talk about God.
Biblia inaongea kuhusu maandiko, naongea pia kuhusu Mungu.
And when you read that scripture, God is going to show you all those things.
Wakati unasoma haya maandiko, Mungu atakuonyesha haya mambo yote.
And then you go to prayer, it is part of worship.
Ingia tena katika maombi, ni sehemu nyingine ya kuabudu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Prayer is worship, but worship is not prayer.
Maabudu ni kwa maombi ni kuabudu, lakini maabudu si maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is more than the prayer.
Ni zaidi ya maombi.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
We thank God for this morning.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
In prayer is where you go with your issues.
Katika maombi ni mahali waenda na maombi yako.
Is where you go there repenting.
Ni mahali waingia ukiwa katika pamoja na toba.
It's the time you tell God, I want this and this.
Ni wakati unamwambia Bwana, nataka hiki na hiki, nataka uponyaji, nahitaji kitu fulani.
I want healing. I need something. You humble yourself before God and you talk your own things.
Unanyenyekea mbele za Bwana na unanena mambo yako pale.
Those are the prayers we do, the prayers, intercessory prayers in the morning.
Hayo ndio maombi na maombezi tunafanya katika wakati wa asubuhi.
A prayer is supposed to prepare a worshiper for worship.
Maabudu yanafaa kumwandaa mwabuduo kwa ajili ya kuabudu.
Get the prayer, prepare yourself as a worshiper, then now you go to worship.
Pata maombi, jipate kuandaa kama mwabudu. Sasa utaingia katika kuabudu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Prayer begins, and then you end up with the worship.
Maombi yaanza, utamalizia sasa kwa kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So if, Pastor, you have said prayer is communicating to God about your issues, how about the worship?
Mchungaji amesema maombi ni kusemezana na Mungu kuhusu hali yako. Je, itakuwaje kuhusu uimbaji?
Worship, you go to God, you reverence God, you honor God, you glorify God.
Kuabudu, unamwenda kwa Mungu, unamheshimu Mungu, unamtukuza Mungu.
This is not to tell God that nyumba yangu imefungwa.
Kuhusu wakati kumwambia Bwana nyumba yangu imefungwa.
The time of telling him is the time of prayer.
Wakati wa kumwambia sasa ni wakati wa maombi.
But when you go there now, you are telling God how good he is.
Lakini wakati unaenda pale sasa unamwambia Mungu vile alivyo mzuri.
That's why you say the brother say, give us a worship song.
Hivyo ndio unasema, ndugu anasema tupe wimbo wa kuabudu.
We want to worship God.
Tunataka kumwabudu Mungu.
Not that you want to tell God your problem.
Si kwamba tunataka kumwambia Mungu shida zetu.
And you begin with a song, wewe ni Mungu mkuu.
Utakuwa unaenda na wimbo.
There is no problem you are putting there.
Hapa kuna shida yako utaja pale.
You are showing the glory of God.
Unaonyesha utukufu wa Mungu.
How mighty He is.
Yeye alivyo mkuu.
You uplifted God.
Unamwinua Mungu.
That is in worship.
Hiyo ni katika kuabudu.
So you have to pray to prepare yourself as a worshiper to go and worship God.
Tunataka kuomba, kujiandaa nafsi yako kama mwabudu kwenda kumwabudu Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And we thank God for this morning.
Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is not worship.
Is not only for the band.
Kuabudu si kwa ajili ya waimbaji pekee.
Worship is everybody.
Kuabudu ni kwa ajili ya kila mtu.
When they begin a song, don't look at them.
Wakati wanaanzisha wimbo, usiwatazame, fanya kuabudu kwako.
Do your own worship. I like what Reverend does.
Napendezwa na kila askofu anafanya, anakuja
Reverend comes, he doesn't look around who is there, who is not there.
hatazami nani hayuko wala nani yuko.
The time of worship, you see his hands up.
Wakati wa kuabudu utaona mikono yake iko juu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That shows a surrender.
Hiyo inaonyesha kujitolea, mtu aliyejitolea mwili kwa Mungu aliye mkuu, na wanamwambia Mungu, kama hutanisaidia sasa hivi, Mungu, niko katika mikono yako na nimenyenyekea mbele yako, sijakuja kama mkubwa wako, lakini nimekuja kuabudu wewe.
A surrendered person unto the Most High God. And they are telling God, unless you help me now, God, I'm in your hands. And I'm humbled before you. I've not come as your boss, but I've come to worship you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us exercise this deep worship.
Tufanyishe kazi hii kuabudu kwa kilindini.
Remember the scripture says in Psalms chapter 42 and I believe verse 7, it talks about the deep calleth unto the deep.
Kumbuka andiko linasema katika Zaburi ya 42 mstari wa 7 kwamba vilindi vyaitia vilindi vingine.
When you go deep, you desire to go deep.
Wakati waenda kilindini, watamani sana kwenda kilindi zaidi.
I think we shall get to that scripture at one time.
Ingia katika ile andiko wakati mwingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I've said prayer will prepare a worshiper to worship God.
Nasema maombi itaandaa mwabuduo kumwabudu Bwana.
That's why you look at Acts chapter 16 and verse 25.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5.
We see some brethren over there.
Tunaona ndugu fulani pale.
Hallelujah.
Haleluya.
It is called Paul and Silas.
Anaitwa Paulo na Sila.
They have been put in the prison.
Wamewekwa kwenye seli,
And the way it has been explained, they are in a place they can never come out of it.
na jinsi ambavyo inafafanuliwa, wako katika mahali ambapo hawezi toka ndani yake.
It is the inside of the inside of the prison.
Ni ndani ya ndani ya gereza, na bado wamefungwa nyororo.
And they are still fasted. They have all the reasons.
Wana sababu tosha.
As Joseph was saying, when people laugh at you, that is not the time to leave church.
Vile Yosefu alikuwa anasema, wakati watu wanakuchekelea wakati mzuri kutoka kanisa, sio wakati wa kunung'unika.
It's not the life to complain. Praise the name of the Lord. And happy to see Sister Julia.
Amen.
We have also missed her.
Furahi sana kumwona Julia.
She was in Thika somewhere doing something for somebody.
Alikuwa vile akifanya kitu fulani kwa ajili ya mtu, lakini nashukuru Mungu amerudi tena.
But we thank God she's back. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And these people, they had been accused.
Hawa watu walikuwa wamepewa, walikuwa na machaguo.
They had options. One, they could have sat there and started crying.
Moja, wangekaa pale wakaendelea kulia.
Two, they could have said that church of Jesus Christ, we shall never go back to it.
Ya pili, kwamba hilo kanisa la Yesu Kristo hatutarudi tena kule.
If we can suffer like this and we are serving him,
Kama tunaweza teseka hivi na tunamtumikia yeye,
they could have backslidden.
wangerudi nyuma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us not be some of us who just backslid.
Tusiwe baadhi ya sisi wengine ambao tunarudi nyuma.
They could have done an appeal in the Supreme Court if it was there.
Wangefanya kutuma maombi kama hiyo koti kuu kama ingekuwepo,
They could have gone to the same court and done an appeal.
wangeenda katika hiyo koti na kuomba maombi mengine masikizo tena.
But remember, these are the people who believe in Acts chapter 3, gold and silver we don't have.
Lakini kumbuka, hawa ni watu ambao waliamini kwamba fedha na dhahabu katika mamlaka zangu hatuna, lakini hata kama tuko nayo si kwa ajili ya kupeana, lakini tunajua chanzo cha kila kitu.
And even if we have it, it is not for giving out. But we know the source of everything. So at the midnight, Paul and Silas, they started praying.
Katikati ya usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kuomba.
They never started worshiping, but they started praying.
Hawakuanza kuabudu Mungu, lakini wakaanza kuomba,
And a prayer prepares a worshiper to worship God.
na maombi yamwandaa mwabuduo kumwabudu Bwana.
And after praying, they started now singing song.
Na baada ya kuomba wakaanza kuimba wimbo, wewe ni mkuu aina gani?
How great thou art! Wewe Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu aina gani?
They were singing praises.
Walikawa naimba sifa katika nyakati za maombi, wakawa wanamwambia Mungu, pahali tulipo ni wewe tu unaweza tusaidia sisi, hatuwezi tujitoa sisi hapa na tuko katika hii shida.
In the prayers, they were telling God, where we are, ni wewe tu unaweza tusaidia. We cannot get ourselves out of this. And we are in this problem. But in the time of singing the praises and the worshiping God, they are telling God, wewe unaweza yote.
Na wakati wa kuimba ile sifa na kumwabudu Bwana, wanamwambia Bwana, wewe unaweza yote.
Hakuna prison ambayo inaweza zuia mtu wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Go before God. Mchache, umuonyeshe anaweza yote na unaamini.
Mchache. Amen.
Unaamini anaweza yote.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana asifiwe.
And they were singing praises unto God.
Wakawa naimba sifa kwa ajili ya Mungu, wafungwa wakawa wanasikiza.
And the prisoners were hearing. Praise the name of the Lord.
Amen.
And something happened.
Jambo fulani likafanyika, tutapata kwa mfano mwingine katika jina la Yesu.
We shall get it in another form. In Jesus' name. This is to show you that it is prayer preparing you as a worshiper to go before God now and worship God.
Hii ni kuonyesha kwamba Ni maombi inakuandaa kama mwabudu kwenda mbele za Mungu sasa na upate kumwabudu Bwana katika maombi.
In prayers, you tell God your problems.
Unaambia Mungu shida zako katika kuabudu, unamhofu Bwana, unamheshimisha Bwana na unamwonyesha jinsi ambavyo yeye ni mkubwa gani.
In worship, you reference to God, you honor God, and you show Him how big He is. Praise the name of the Lord.
Amen.
And when you do that, it is going to work.
Wakati wafanya hivyo, yote mambo yatafanya kazi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why when you look at Luke chapter 5 and verse 4, we are talking of the essence of deep worship.
Tazama Luka 5 mstari wa 4. Tunaongea kuhusu sababu ya kuabudu kilindini.
Anything that you do and is going to be profitable to you, it must have some depth.
Chochote kile ambacho unafanya na kitakuwa cha faida kwako, lazima iwe na kilindi fulani.
Hallelujah.
Amen.
And when now here is Jesus Christ, he is in that lake, he has seen some ships and they were not occupied.
Hapa ni Yesu Kristo, yuko katika ile ameona mashua fulani, nyavu fulani, na hazikuwa na mmiliki wao.
And the people have come, they want to hear the word of God.
Watu wamekuja wataka kusikiza neno la Bwana.
So he borrows one of them and he talks, and after finishing, he is asking the owner, "I remember you have been doing something here.
Akaomba moja yake. Baada ya kumaliza, anamuulizia mwenyewe, Naulia na kumbuka kuna kitu ulikuwa unafanya.
Have you got enough sheep?"
Je, mmepata ya kutosha kweli?
He said, "No." And Jesus said, he said unto Simon, "Launch out into the deep."
Akasema hapana. Yesu akasema, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini tena.
Worship has to be in the deep.
Kuabudu lazima kuwe katika kilindi.
Fishing has to be in the deep.
Kuvua lazima kuwe katika kilindi,
The big tilapias are found, Brother Ben will tell me, in the deep.
kwamba zinapatikana katika kilindi.
You don't go to the seasonal rivers and get tilapia or buta.
Uende katika maji
You have to go deep.
lazima uende kilindini ndio upate mbuta.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And you know when they were told to launch into the deep, where the fish are, they got something.
Wakati waliambiwa waweke kilindini, mahali samaki walipo, wako na kitu walipata.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even you and me, we have to lodge in the deep.
Hata wewe na mimi lazima tuweke kilindini katika wakati wa kuabudu.
In the worship side, we don't have to go to shallow worship.
Hatufai kwenda katika maji ya juu.
Shallow worship, I'm saying when you just come, we are singing a song.
Tunaabudu ni wakati umekuja tu, tunaimba wimbo na hapa alipo kama mchungaji kwa
And here I am as a pastor, I'm just like this. It's as if I'm coming to supervise Brother Cyrus Ngugi to worship God.
ni mama tunakuja kusimamia kumwabudu Bwana,
But I've also come to look upon that God, to call upon that God.
lakini pia amekuja kumtazamia huyo Mungu, kumwitia Mungu huyo.
That is the hope I have in that God.
Hiyo ni tumaini nililonalo katika Mungu huyo.
Hallelujah. And so we need to come, have your own worship.
Haleluya! Tunafaa tuje tuwe na ibada yako mwenyewe, hakikisha si nyepesi.
Make sure it is not shallow. Fish is not in the shallow water.
Samaki haipatikani katika maji ya juu, samaki wapatikana katika vilindini.
Fish in the deep water. The answer to your worship, they are in the deep worship.
Kule mwabudu nje yapo katika vilindini.
And we need to worship in the deep.
Tunafaa kuabudu katika vilindi vyake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And Peter, Paul, we were told, launch into the deep.
Kaambia kwamba waweke kilindini, utapata majibu yako.
You are going to get your answers. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. So we need deep worship.
Tunahitaji kuabudu kilindini.
That's what we are saying in Psalms chapter 42 and verse 7.
Ndio maana tunasema Zaburi 52 mstari wa 7
And the deep calleth unto the deep.
kwamba vilindi vyaitia vilindi vingine.
This scripture has two meanings, but the main one is the psalmist is singing this scripture after they have been taken captive.
Ile andiko lina maana mawili, lakini muhimu kabisa, Zaburi, yule mwimbaji wa Zaburi anaimba ile andiko baada ya kuweka katika utumwa,
And they are saying the deep is calling unto the deep.
kwamba kilindi cha pigia kelele kilindi kingine.
He was talking about troubles.
Alikuwa anaongea kuhusu shida, anamwambia Mungu,
And he's telling God, after the problem of lack of water to drink, we have no food, and our masters are oppressing us.
baada ya shida ya kukosa maji kunywa, hatuna chakula na bwana wetu anatutesa sisi, kwamba kilindi cha piga kelele kilindi,
And he said, deep calleth unto the deep. At the noise of thy water spouts,
kwa sauti ya maporomoko ya maji,
all thy waves and thy billows are gone over me.
gharika zako na mambo yako yote yamenipiga juu yangu.
He has been overflooded by problems.
Ametawaliwa na shida.
In verse 8, and a problem comes, another one follows.
Katika mstari wa 8, shida ikitoka nyingine yaingia.
The first one The second one is deeper than the first one.
Ya kwanza na ya pili ni ya kilindi sana kuliko ya kwanza.
But David said, with all this, O Lord, will command his loving kindness.
Daudi akasema, kwa haya yote, e Bwana ataamuru upendo wake,
He is saying, even if we are the deep of the deep in problems, because they were in exile, God will command his loving kindness during the daytime.
hata kama tuko katika kilindi cha kilindi cha shida, kwa sababu walikuwa katika utumwani. Bwana atatuma fadhili zake ni wakati wa mchana.
Hallelujah.
Haleluya!
How about the night?
Itakuwaje usiku?
And in the night, he will sing his song, shall be with me.
Na hata katika usiku ataimba wimbo wake, utakuwa pamoja nami.
Serve God always.
Mtumikie Bwana kila wakati, na maombi yangu kwa Bwana wa Mungu wa maisha yangu.
And my prayer unto the God of my life. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The deep will always go unto the deep.
Kilindi kitapiga kilindi kelele.
Remember, this is the time.
Kumbuka huu ndio wakati
They were saying by the rivers of Babylon,
walikuwa wanasema kando ya mito ya Babiloni, wakati wamepoteza tumaini, na kilindi kikawa inaitwa kilindi kingine.
when we lost hope, and the deep was going into a deeper deep. We have this problem, another one comes up.
Tuna hii shida nyingine inaja,
And here they're telling us to sing one of the songs of Zion.
na wanatuomba sisi tuimbe nyimbo za Sayuni.
And they said, no, how can we sing the Lord's song in a foreign land?
Wakasema hapana, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini?
Praise the name of the Lord.
Amen.
So let the deep call unto the deep.
Kwamba kilindi kimoja kinapaswa kupiga kilindi kwa
But this I'm saying in worship, Luke chapter 22 and verse 40.
hii inasema katika mabudu, katika Luka, katika kuabudu lazima iwe ya kilindi.
In worship, it has to be to go deep. And I think I thank God today I saw some signs of deep worship.
Leo anashukuru Mungu kwamba aliona ishara za kuabudu,
I saw some pockets of people lifting their hands and surrendering everything, and they are calling upon God.
watu wakiinua mikono yao, wakiinua mikono yake mwitia Bwana,
I saw some pockets of people coming up like that.
akiona kiwango watu wengine akionekana hivyo.
That's why Luke chapter 22 and verse 40.
Luka 22 mstari wa 40.
The deeper the problem,
Kilindi cha shida,
the deeper the worship.
kilindi cha kuabudu.
Tell me somebody here who has no problem.
Niambie mtu hapa asiye na shida.
It depends whether it is much or less.
Inalingana pia kama ni zaidi ama ni chache, lakini kila mtu ana haja kumwabudu Bwana.
But everybody wants to worship God. The deeper the die in your life as a servant of God, the more unanyenyekea na unakufa kinafsi yako, ni vile unaendelea kuinuliwa.
Kufa kule kwa kilindini, kama mtumishi wa Mungu, the more unanyenyekea sana na hivyo ndivyo Mungu anaendelea kuinua.
The deeper the die, the deeper the anointing.
Kilindi chako cha kufa kinapozidi, hivyo ndivyo upako wako unaongezeka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And when he was at the place, let's start verse 39.
Na alipofika mahali pale, tuanzie mstari wa 39.
Jesus knows now is going to be crucified.
Yesu sasa amejua anaenda kusulubishwa,
And he goes to the Mount of Olives.
akawaendea mlima wa Mizeituni,
And he came out and went as he was to go to the Mount of Olives.
kaenda kama desturi yake kwa mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata.
And his disciples followed him. Jesus goes to the Mount of Olives,
Yesu akaenda katika huo mlima,
and the disciples follow him.
wanafunzi wakamfuata.
So when he was in the Mount of Olives, he said unto the disciples, you pray here and be so that you don't go into temptation.
Alipokuwa katika mlima wa Mizeituni, aliwaambia wanafunzi, ombeni hapa kutawanyika.
He told them, you pray.
Akawaambia kwamba ombeni nyinyi.
And then verse 41, and he was withdrawn from them about a stone's cast.
Mstari wa 41, akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
And he knelt down and prayed. A time comes where you as friends with your friends, you have to withdraw yourself because you want to go and pray unto God.
Wakati wafika, wewe kama wewe pamoja na rafiki zako lazima ujitenge wewe, kwamba unataka kwenda kumwomba Mungu.
A time comes when you have to detach yourself from the whole church, and you are still in the same church, but you find yourself in a higher level of worship.
Wakati wafika, unafaa kujitenga mwenyewe, kanisa mzima, na uko katika kanisa hilo moja bado, lakini unajikuta katika kiwango kingine cha juu cha kuabudu.
You are inside the church.
Uko kanisani bado ndani, watu wanamwabudu Bwana, lakini unajitenga wewe, unajipa kiwango kingine cha kuabudu.
People are worshiping God, but you withdraw yourself and you give yourself to another level of worship. And Jesus left the disciples and he told them, keep on praying.
Yesu akawacha wanafunzi akawaambia, endeleeni kuomba, ninaenda kule, akapiga magoti.
I'm going there, and he knelt down. Praise the name of the Lord. This is the time he could tell them, I'm going yonder.
Amen. Huu wakati akawaambia, ninaenda hatua zaidi, kaeni hapa, ninaenda kule ng'ambo.
Stay here, I'm going yonder. In serving God, sometimes you have to leave some things.
Katika kutumikia Bwana, wakati mwingine unafaa kuacha vitu vingine, uache watu wengine nyuma.
You have to leave some people behind. There are people, when you stay with them, you never say Jesus is Lord.
Kuna watu ukikaa pamoja nao utasema Bwana Yesu ni Bwana, lakini wakati watengana nao, kama Abrahamu Na Lutu.
But the moment you detach yourself, like Abraham came from Lot God spoke to him.
Mungu alipata kunena naye, hakuwa amenena naye awali, mradi tu alikuwa pamoja na Lutu.
He had never spoken to him so long as he was with Lot. Get away from Lot, and God is going to bless you.
Tokana pamoja na Lutu, Mungu atakubariki.
Pastor, get away from Lot.
Mchungaji, achana na Lutu, enda hatua zaidi, enda zaidi ya ukutano wa watu, enda zaidi ya kanisa, enda mwabudu Bwana.
Go yonder. Go beyond the congregation. Go beyond the church and worship God. Peradventure, the favor of God can be upon the church.
Laiti kibali cha Bwana ikapate kuwa juu ya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And he knelt down and he prayed.
Akapiga magoti akapata kuomba.
When you look at verse 42, hallelujah, he was saying, Father, hallelujah, I know I agreed with you.
Tazama mstari wa 42, akasema, Baba, amen, najua lazima nipitishwe katika haya
I have to go through this for the salvation of Sister Irene, for the salvation of Brother Alois, for salvation, for the redemption of Brother Edwin Osese.
kwa ajili ya wokovu ya dada Irene, kwa ajili ya wokovu wa ndugu Alois, kwa ajili ya ukombozi na ndugu Sese.
We agreed that, but it's becoming too much.
Tukakubaliana hayo, lakini imekuwa zaidi.
If it's your will, if there's another way, Brother David can be saved and redeemed without my shedding of blood.
Kama ni mapenzi yako, kama kuna njia nyingine tofauti, ndugu David anaweza okolewa na akapata kukombolewa bila kutoa kwangu damu.
I know, God, you have a lot of alternatives.
Najua Mungu na mipango mingi ikapate kutoa hii, uache ikae vile ilivyo.
Just let it pass away. Uwache nikae vile niko. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
In verse 42, and there appeared an angel, verse 42, an angel came to encourage him.
Katika mstari wa 42, malaika wa Bwana akaja kumtia nguvu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm saying when you pray, when you worship God, in deep worship, and deep worship is in the spirit and in the truth.
Nasema wakati wa omba, wakati unamwabudu Bwana katika kuabudu kwa kilindini, kuabudu kwa kilindini ni katika roho na katika roho,
As John chapter 5 verse 23 says, deep in the spirit and in the truth.
katika roho na katika kweli.
God is going to send an angel.
Bwana atatuma malaika.
Something is going to sustain you and to encourage you.
Kuna kitu ambacho kitakuhifadhi na kupata kuhimiza.
And he was saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me.
Baba, ikiwa ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki,
But all the same, it is not my will.
walakini si mapenzi yangu, lakini nakubaliana kile ambacho tulikubaliana.
Because I remember what we agreed. Praise the name of the Lord.
Amen.
And then verse 43.
Mstari wa 43, Mungu alichokifanya,
And God, what he did, he said, that is the only way.
hiyo ndio njia pekee,
But all the same, I'm going to send you an angel to strengthen you.
lakini kwa yote nitakutumia malaika akapata kutia nguvu.
An angel appeared.
Malaika akaonekana,
And then let an angel appear upon you.
malaika aonekana juu yako
When you have worshipped God to your end, and you don't feel anything is happening, remember the angel of his presence is going to be with you and is going to sustain you.
wakati unaabudu Mungu hadi mwisho wako. Sisi kuna kitu kitafanyika. Kumbuka malaika wake atakuwa pamoja nawe na atapata kukuhifadhi.
I'm telling you, don't give up.
Usikate tamaa, nakwambia, enenda katika kuabudu kwa kilindini.
Go to the deep worship. That is what people call the art of worship.
Hiyo ndio watu wanaita hali ya kuabudu.
You are worshiping with your heart.
Unaabudu kupitia moyo wako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is so bad, even for a worshiper like Brother Benjamin, not to get what they are singing.
Ni mbaya mno hata kwa mwabudu kama ndugu Benjamin kukosa kupata kile ambacho anaimba, kama ndugu wa Muti kukosa kupata kile ambacho anaimba.
Like Brother Wamuti, not to get what they are singing. A worshiper should get what they are singing.
Mwabudu anapaswa kupata kile ambacho anaimba.
You and me, we should get what we are singing.
Wewe na mimi tunapaswa kupata kile ambacho tunaimba.
There is a caution there.
Kuna swali pale, tusipate kuimba ni kama tunaigiza, tunamwongelesha Mungu.
Let us not sing as if we are performing. We are talking unto God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And there appeared an angel strengthening him.
Basi akaonekana malaika akimwambia, mstari wa 44 tunasema kilindini wa shida.
And then verse 44, we are saying the deeper the problem, the deeper the worship.
Hiyo ndio inakuwa shida inavyokuwa kilindini, maabudu yanapaswa pia kwa kilindini.
The deeper the problem, the deeper the worship. I know some people here are private to them that they have something, a problem.
Najua baadhi ya watu hapa na kwamba kuna shida fulani, lakini kila wakati anaambia Mungu, itakuwaje Mungu hawezi kugusa huyo mtu, kwamba apate kuona shida hii, aende mbele yako.
But I always tell God, how come God cannot touch that person? To see they have such a problem, to go before you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when Jesus went before, he knew how it was.
Yesu alipoenda kule mbele, alijua jinsi ilivyokuwa, ilikuwa shida namna gani, ilihitaji kuabudu kwa kweli.
It was a deep problem. It needed deep worship. He was praying in agony.
Alikuwa naomba kwa uchungu, akaomba kwa bila kukoma.
He prayed earnestly. Praise the name of the Lord.
Amen.
Until the sweat, when he was sweating, it was like the blood.
Hadi jasho lake, wakati alitoa jasho ilionekana kama ni damu,
Because the problem ahead was big and expensive.
kwamba shida iliyo mbele ilikuwa kubwa na pia gharama, ilikuwa kubwa pia na gharama kubwa.
Was big and expensive. The bigger the problem, the deeper the worship.
Shida inavyokuwa kubwa, maabudu yanapaswa kuwa makubwa.
All of us, we have problems.
Sisi wote tuna shida.
The problem is the rate and the range of your problem.
Shida ni kiwango na kipimo cha shida yako.
Praise the name of the Most High God.
Jina la Bwana kuu lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Let us avoid shallow worship, but let us go deeper in the worship of God.
Tuachane na maabudu ya kuba, lakini tuendeni kilindini katika kuabudu Mungu.
And God is going to help us.
Mungu atatusaidia
And even in relationship, old men, young men, young women, old women, when you go to a relationship, you have to go to the deep to know where this boy comes from, to know where this girl comes from.
hata katika uhusiano pia. Unapoingia katika uhusiano, lazima uingie kilindi chake, ujue huyu kijana anatoka wapi, ujue huyu msichana anatoka wapi.
Not many people like to go to the deep.
Si kila mtu anahitaji kwenda kilindini, ndio maana hawahitaji kuabudu kwa
That's why they don't need a deep worship. People will need that they get a loose girl who will not ask me whether I was married or whether I have other girlfriends.
watu watataka kwamba wapate msichana rahisi ambaye hata niuliza nilioa ama sikuoa msichana mwingine, kwa sababu ni mwepesi rahisi, ama jamani mrahisi,
And because she is loose, or the man is loose, they sleep together, only to find out later it was not like that.
wanalala pamoja, baadaye haikuwa hivyo.
We have to go deeper, even in relationships.
Lazima twende kilindini, hata katika uhusiano.
We cannot allow ourselves, hallelujah, to be shallow in our own things.
Tuwezi ziruhusu nafsi zetu, amen, iwe za juu juu tu katika mambo yetu.
Carry yourself with the dignity that God has given you.
Jibebe katika heshima ile ambayo Mungu amekupa wewe.
You have to go deeper before the relationship and before you commit yourself that you are going to marry one another.
Lazima uende kilindi kabla uhusiano, kabla hujajipeana kwamba mtaenda kuoana.
Avoid this sex. You know, sex, they want it because it is a shallow. And they run away after that.
Waliitaka kwa sababu ilikuwa ni ya juu.
Boys run away, girls run away.
Vijana watoroka, wasichana watoroka pia.
Now you start hearing now, kwao kulikuwa hivi na hivi na hivi, na alikuwa na bibi wengine watano. And you have committed yourself, you don't even know.
Umekubaliana hata hujajua.
Go deeper in things.
Enenda kilindi katika mambo yote.
But today we are talking about the essence of deep worship.
Leo tuongea kuhusu sababu ya maabudu ya kilindini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Worship, we say, is part of giving.
Maabudu tukasema kwamba sehemu ya kutoa ni sehemu ya neno la Mungu, ni sehemu ya maombi.
It's part of the word of God. It's part of the prayer. Praise the name of the Lord.
Amen.
In Genesis chapter 22 and verse 2, we see God talking to Abraham.
Katika Mwanzo 22 mstari wa 2 tunamwona Mungu akisema na Abrahamu upande wa kutoa, ambao ni sehemu ya kuabudu Mungu.
Now, on the side of giving, which is part of worship, God will always tell you the thing that you have, the money that you have, the 100,000 that you have, the watoto that you have.
Kila wakati atakwambia kile ambacho ulicho nacho, pesa ulizonazo, 100,000 ulionayo, watoto ulionao,
He will show you the value of them.
atakuonyesha dhamana yake.
And he will tell you, now you are there. Can you sacrifice this to me?
Atakwambia sasa uko pale, je, waweza toa hiki kwa ajili yangu?
God told, and he said, God told to Abraham, take now thy son.
Akasema mchukue mwanao.
And then he starts explaining what kind of a son.
Akaanza kufafanua aina gani ya mtoto, akamkumbusha Abrahamu, huyo mwana ambaye nataka sasa ni mwana wako wa pekee.
He reminds Abraham, that son I want now is your only son. He shows you the value.
Anamwonyesha dhamana,
And I know you love him so much.
najua unampenda ajabu,
Even how you do, even with your money, with your shamba, with whatever.
vile ambavyo fanya na pesa zako na mali yako, Mungu anakuonyesha dhamana yake, akuache sasa ukapata kufanya maamuzi.
God shows you the value of it. Only to leave you now to decide for yourself whom thou lovest.
Yule ambaye unampenda
And get it to the land of Moriah
uende katika nchi ya Moria
and offer him there.
umtoe sadaka pale.
Offering is giving, and giving is part of worship.
Kutoa ni na kutoa pia ni sehemu ya kuabudu.
And then you offer him there in the land of Moriah.
Utamtoa pale katika nchi ya Moria.
Do you know Abraham was not told, just go and leave the boy there alive?
Abrahamu hakuambia kwamba aenda amwache mtoto akiwa hai pale.
The instructions were, go and give a burnt offering.
Maelezo yalikuwa nenda ukatoe sadaka kuteketeza mwanao ambaye unampenda mno,
The son whom you love so much has to lose his life. It has to be a burnt offering.
lazima awe wa kuteketezwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. You know, we say in biblical terms,
Amen. Tunasema katika matamshi ya Biblia, dhabihu zako ama mbegu yako itatoka mkononi mwako,
your sacrifice or your seed will leave your head. You are going to sow in many places. Your money, your whatever will leave your hand.
chochote kile chako kitatoka katika mkononi mwako, lakini haitawahi acha maisha yako,
But it will never leave your life. Because it's not a burnt offering.
kwamba si sadaka kuteketezwa.
But here is a burnt offering ambayo inaisha kama mchanga, inaisha hivyo.
Hapa ni sadaka kuteketezwa.
Aha, kama jivu. And take him there for a burnt offering at one of the mountains that I will Tell thee of it.
Peleka pale Kati ya moja ya milima ambayo nitakuonyesha.
So God shows you the value and even where to do and to give to his work.
Mungu anakuonyesha dhamana hata mahali pa kufanyia na kutoa kwa ajili ya kazi yake.
And when you look at verse 4, praise the Lord.
Tazama mstari wa 4.
Then on the third day, they have gone for how many days?
Siku ya tatu wameenda kwa siku ngapi?
3 days.
Siku tatu.
He has been given 3 days to think about it.
Amepewa siku tatu ya kufanya maamuzi.
And when he was going to the third day, he lifted up his eyes and he saw the place afar off where God wanted him to go and offer the son as a burnt offering.
Alipoenda siku ya tatu akainua macho yake, akaona mahali pale kwa umbali, mahali Mungu alitaka aende atoe mwanawe kama dhabihu ya kuteketeza.
We are talking of deep worship.
Tunaongea kuhusu maabudu ya kilindini.
And you have to worship God deeper when you are alone.
Unafaa kuabudu Bwana kilindini ukiwa peke yako.
You can be in the church here, like the way Brother Osese is seated with David.
Unaweza kuwa kanisani hapa. Ndugu Osese ameketi na David.
But Osese can separate himself, even standing there, and go deeper in worship.
Osese anaweza jitenga akiwa amesimama pale, aenende kilindi katika kuabudu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When David is lower, but he has gone deeper.
Daudi akiwa kiwango cha chini, lakini ameenda kilindini.
And then verse 5.
Mstari wa 5.
Aha. And Abraham said unto his young men,
Abrahamu akawaambia vijana wake, kaeni hapa nyie, naenda kuabudu wa kilindini.
"Nyinyi mubaki hapa. I'm going for a deeper worship." Praise the name of the Lord.
Amen.
When you come to the house of God, Sister Diane, you forget another person in the house of God.
Unapokuja katika nyumba ya Mungu dada unasahau mtu mwingine yule katika nyumba ya Mungu.
Go deeper and worship that God.
Enda kilindi kuna mwabudu Mungu huyo.
Remember coming from the house, you said, "I'm going to worship God."
Kumbuka kutoka nyumbani ulisema naenda kumwabudu Bwana.
Only for me not to come and worship Him.
Si kwangu kuja hapa kukosa kumwabudu.
It is a shame for me to say I'm going to worship God in the church.
Ni aibu kwangu kusema ninaenda kumwabudu Bwana kanisani, lakini napokuja siwezi pata kuinua mikono yangu.
But when I come, I cannot even lift up my hands. Why was I telling my neighbors, I'm going to the house of God to worship God?
Kwa nini nilikuwa naambia jirani yangu ninaenda katika nyumba ya Bwana kumwabudu Bwana?
And Abraham told the young man, "Nyinyi mukae hapa, mimi na huyu punda na huyu mtoto tunaenda pale mbele."
Abrahamu akamwambia vijana wake, kaeni hapa nyie, mimi na huyu mtoto
We are going yonder.
tunaenda hatua zaidi kuabudu.
In worship, you have to go yonder.
Unafaa kwenda hatua zaidi, na tunaenda pale kumwabudu Bwana.
And we are going there to worship God. To him, sacrificing as a burnt offering was to worship God.
Akatoa dhabihu kama dhabihu ya kuteketeza. Ilikuwa aina fulani ya kumwabudu Bwana.
Giving is worshiping God.
Kutoa pia ni kumwabudu Bwana.
And alihakikisha kabisa, we are going to go there, worship God, and come back.
Akahakikisha kabisa tutaenda pale tumwabudu Bwana na turudi tena kwenu.
How come the young men?
Itakuwaje vijana hawakuwa wanauliza maswali?
They were not inquisitive. Ikiwa ni kwenda kuabudu, na tumekuwa tukiabudu na wewe, si wache tuende basi tuabudu na wewe pale.
Ikiwa ni kwenda kuabudu, tumekuwa tukiabudu pamoja.
How come they never asked?
Itakuwaje hawakupata kuuliza?
It's because of the level of their worship.
Ni kwa sababu ya kiwango cha kuabudu.
They knew this is a man who can get deep in worship.
Walijua huyu ni mtu ambaye anaweza pata kuingia kilindi cha kuabudu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And effective worship is not that you pray for 3 days mfululizo.
Kuabudu si kwamba unaomba siku tatu mfululizo.
An effective worship can be a worship of 30 minutes, can be a worship of 1 hour, but it is encompassed with the Spirit of God and with the truth of God.
Maabudu inaweza kuwa maabudu ya siku 30, inaweza kuwa maabudu ya saa moja, lakini inahusishwa pamoja na Roho wa Bwana na ukweli wa Bwana pia, kwamba kile ambacho ambia Bwana wajua kwamba ni cha kweli,
That what you are telling God, you know it is the truth. The spirit which you are in is going to uplift it.
kile ambacho roho yake ndani yake itapata kuinua.
That is the efficacy of a true worship.
Hiyo ndio kweli iliyomo katika kuabudu kwa kweli.
It's how effective it is. It's the Spirit of God in it.
Ni Roho wa Bwana ndani yake.
He told them we are going to worship and we are going to come back.
Akamwambia kwamba tunaenda kuabudu na tunarudieni tena kwenu.
And God told him, go and offer your son.
Alimwambia kwamba nenda katoe mwanawe.
And he knew offering is giving.
Alijua kwamba kutoa,
And there he says, we are going to go and we are going to come back. He had that surety.
na pale anasema kwamba anaenda na tena atarudi tena.
And you know the story.
Na mnajua hadithi.
When you believe in God, He is going to give you an alternative.
Wakati unamwamini Bwana atakupa njia nyingine.
Hata wakati umepungukiwa na vitu, you look around, you see a lamb, a lamb there, tied up by the thicket.
Kati umefungiwa na vitu, unatazama, unaona mwanakondoo yuko pale amefungwa kwa pete.
Nani alipeleka huyo kondoo hapo?
Ni nani alipeleka huyo kondoo pale?
The plans of God.
Mipango ya Mungu.
And that's why I told you, in worshiping God, you are telling him how great He is.
Ndio maana anawaambieni katika kumwabudu Bwana, unamwambia jinsi alivyo mkuu, kwamba tutakuwa tunaenda tu hivi,
That you can be going like this, and you find something there, He has placed it for you.
pata kitu pale amekiweka kwa ajili yako, ni kilio kikuu.
How great He is. That is not the time to tell him my problem.
Huo si wakati wa kumwambia shida zangu.
Praise the name of the Most High God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And in worship, deep, and I'm talking about deep worship.
Katika kuabudu pia anaongea kuhusu kuabudu kwa kilindi
That is in Exodus chapter 30, 34.
katika Kutoka 34.
Exodus chapter 34 and verse 3, before I go to the main scripture over there.
Verse 3 says, aha, and no man shall come up with thee.
Mstari wa 3 anasema,
This is now God talking with Moses.
huu ni Mungu anasema sana na Musa.
Moses is going to get the Ten Commandments.
Musa anaenda kupata amri 10.
God is telling him, when you come up there, if you start from verse 1, but you don't have time, if you come up there to the mountain where I've told you we meet, make sure you don't come up with another person.
Mungu anamwambia iwapo utakuja kule juu katika mlima ambaye nimekwambia tukutane, hakikisha usikuwe na mtu mwingine.
That's why I'm saying in deep worship, you have to separate yourself sometimes.
Nasema katika maabudu ya kilindini lazima ujitenge wewe mwenyewe.
You can still be seated there, but you get into another arena where you operate in the spiritual realm.
Unaweza kuwa umeketi hapa, lakini uingie katika anga nyingine, mahali unafanya kazi katika anga kiroho, na mtu yule mwingine pale chini wanafanya vitu vingine vya ajabu.
And the other person down there, they are doing their funny, funny things. And that's why God is telling Moses, when you come up there, make sure you come alone.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, unapokuja pale juu usije kuna mtu mwingine,
And neither let any man be seen throughout all the mountain. Na hakuna mwingine anaweza kuja kushuhudia.
wasionekane mtu awaye yote.
Ako wapi Mumbi? Mumbi ako kushuhudia. Anasema no other man should come to the mountain.
Hakuna mtu mwingine anapaswa kuja mlimani, kwamba kila ambacho hakifai kutolewa mfano na mtu mwingine.
Because what I'm going to give you should not be photocopied by another person. Praise the name of the Lord.
Amen.
Even that time is still like the days of today, where a pastor will see something happening, they will go and photocopy and they take it to their own church.
Hata nyakati hizo bado ni kama sasa. Mahali mchungaji ataona kitu chafanyika, wataenda wanapata duplikiza, wapeleke kanisani mwao.
So God never wanted the commandment to be duplicated.
Mungu hakutaka amri zake zikatolewe
So neither let any man be seen throughout all the mountain,
kwamba mtu yote asionekane tena katika milima.
not even your flocks or herds.
Malisho yenu yote pia
Let them not come to feed them in the mountain that day.
sije kulishwa katika milima siku hiyo.
Wache zilishwe mahali kwingine. Anaweza kuja shughulizia akisema ninalisha ng'ombe na yeye kazi yake anaangalia. Praise the name of the Lord. He was to go there alone. And verse 8.
Paswa kwenda pale peke yake.
Verse 8, I think something. And Moses made haste and bowed his head toward the earth and worshipped God.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
What kind of worship is that?
Na abudu gani aina hii?
Some of us, we can worship God when we are like this.
Baadhi yetu tunaabudu Mungu tukiwa aina hii.
We can also do it when we are there.
Tunaweza fanya pia tukiwa hivi.
This is total surrender again.
Hii ni kujitolea kwa ajabu.
And when Moses heard that, he knew this is deep worship.
Wakati Musa alisikia haya, alijua kwamba huu ni kuabudu ndani, astahili kuwa na
It doesn't need to have a witness. And he bowed himself down and worshipped God.
kainama chini sana akashujudu kumwabudu Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And because of the time, because verse 27.
Kwa sababu ya wakati na mstari wa 27, mstari wa 27,
Hallelujah, verse 27. And the Lord said unto Moses, write out these words.
Bwana akamwambia Musa, yaandika haya maneno.
Now somebody else, if somebody else was around there, they could have maybe photocopied and written somehow differently.
Kama Musa alikuwa hapo, angekuwa ameyanukuu na ameandika tofauti, akasema kwamba alikuwepo pale baba alipo,
And they said they were also there. You know, when Baba passed on, how many people came out to say that I was with him last?
wengine watu gani walikuwa mwisho, kwamba alisema na mimi mwisho.
He spoke to me last. So God never wanted any person to be at the mountain.
Mungu hakutaka mtu yote awe mlimani.
And he told Moses, write these words.
Akamwambia Musa, andika haya maneno.
For after the tenor of these words, I have made a covenant with thee and with Israel.
Baada ya haya maneno nimefanya agano nawe pamoja na Israeli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Verse 28.
Mstari wa 28.
Hallelujah.
Amen.
Verse 28. And he was there with the Lord 40 days and 40 nights.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You see where you have to go someplace alone?
Waona mahali wanapaswa kwenda peke yako.
You have to go the worship in the house of God alone sometimes.
Inapaswa kwenda kumwabudu Mungu peke yako katika nyumba ya Mungu, kwamba kuna nyakati
Because there's a time you feel you are in the kilele, kile kilele inaitwa kilindini pale.
wahisi kwamba kwa kilindini kabisa.
And then you hear pastor saying amen, amen. Na wewe ndio umeingia kilindini.
Sikia mchungaji anasema, wewe ndio umeingia pale sasa.
Unasikia pastor anasema amen, tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But when Moses was there, nobody was to telling him that no, Moses, hatujakula kwa siku 5, hatujakula siku 10, but he was there with God for 40 days.
Musa alipokuwa pale, hakuna mtu alifaa kumwambia hatujakula siku 10, hatujakula. Alikuwa pale pamoja na Bwana kwa siku 40.
We are talking of the essence of a deep worship, and it brings a lot of things.
Tunaongea kuhusu maana ya kuabudu kilindi. Inaleta mambo mingi sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when you are there in that deep worship, let nobody discourage you.
Kiwa pale katika hicho kilindi, Mtu asikukoseshe matumaini, mtu asikusumbue.
Let nobody disturb you. Hata ikiwa vinanda vimenyamaza, we endelea kuomba. You are in a place you cannot come back.
Amen. Uwe kwa katika mahali huwezi rudi tena.
And that's why the wisdom of God akaambia Musa, we enda hapo peke yako, nataka kufanya kazi na wewe.
Ndio maana hekima ya Bwana akamwambia Bwana Musa, nenda peke yako.
And he had not eaten bread or even drank water.
Hakuwa amekula mkate ama amekunywa maji.
And when the God spoke to him, he was writing on the tables.
Bwana aliponena naye akaandika kwenye vibao.
And I remember before he goes to write this thing, he was down there worshiping God.
Kabla hajapata kuandika haya, alikuwa pale chini akimwabudu Bwana,
He wrote the words of the covenant.
akaandika maneno yale katika sanduku la zikaitwa amri 10 katika mstari wa 29.
They were called the Ten Commandments. In verse 29, hallelujah.
Amen.
And it came to pass when Moses came down from the mount, these people, they have waited for over 30 days.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, hawa watu wamesubiria siku 30.
But a time comes when the service with God is over
Wakati wafika, wakati ibada pamoja na Bwana imefika mwisho, kuabudu pia kumeisha.
and the worship there is over, he has come down from Mount Sinai with the two tables or the two tablets of the testimony in Moses' hand.
Ameshuka kutoka katika mlima Sinai, zile mbao mbili ya zile maagano katika mikono ya Musa.
And when he came down from the mount, he did not know whether his skin had changed.
Waliposhuka kutoka milimani, hakupata kujua kwamba ngozi yake imegeuzwa.
The people were seeing him shining.
Watu walimwona kama anang'aa.
The glory of God was there.
Utukufu wa Bwana alikuwa juu yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana asifiwe.
When you go to worship God, you have to come with an evidence.
Unapoenda kumwabudu Bwana, lazima uwe na kitu kingine katika maabudu ya kilindini.
In deep worship, you come with an evidence.
Unakuja na amen, kitu fulani lazima kitoke, ama kitu kila lazima kiongezewe.
Praise the name of the Lord. Something has to go or something has to be added. Moses has lost form.
Musa alikuwa amepoteza umbo.
How come I come to worship God and I claim to be deep worship?
Itakuwaje na kuja kumwabudu Bwana? Nimekuja katika maabudu ya kilindini.
But when I'm going out and we are through with the worship, not even a sweat, not even a voice, a loose of voice.
Wakati naenda nyumbani nimemaliza na kuabudu, hakuna hata jasho, hakuna hata kukosewa kuharibika kwa sauti.
In deep worship, you have to lose some form.
Katika maabudu ya kilindini lazima upoteze umbo fulani.
People have to see you different.
Watu lazima kuona tofauti.
And Moses, after those 40 days, he was shining.
Musa baada ya hizo siku 40 alikuwa anang'aa utukufu wa Bwana.
The glory of God. If you are deep worship, the glory of God will go with you.
Kama ilikuwa ni kuabudu kilindini, utukufu wa Bwana ulienda pamoja nawe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the effect of the glory of God is a healing to the people.
Na madhara ya utukufu wa Bwana, uponyaji kwa ajili ya watu, ukombozi kwa ajili ya watu.
It's a deliverance to the people. Let us go to the deep worship.
Twende katika kilindi, kuabudu ya kilindini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm speaking this to somebody.
Ninanena haya kwa ajili ya mtu.
And I'm saying this day.
Nasema haya siku ya leo, ukiwa katika kuabudu kilindi na ukiwa kwa ajili ya Bwana na unamwabudu Bwana, lazima tuone badiliko ndani yako.
When you are in deep worship and you mean it for God and you have worshipped God, we have to see a change in you. Even the makeup, it has to go.
Kuna mabadiliko maumbo lazima itoweke, marembo lazima iende.
The makeup, it has to go. Hallelujah.
Amen.
Miguu yako huko saa zingine lazima itakuwa na chafu because you went to another level.
Miguu yako pale chini lazima iwe na uchafu, sababu ulienda kiwango kingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Your sweat will be there.
Jasho lako litakuwepo.
And when Jesus was in that problem of almost going to Calvary, he was sweating and praying, and the droplets, they were like the blood.
Na Yesu alipokuwa katika hiyo shida, alienda Kalvari, alikuwa anatoa jasho, akawa anaomba Mungu, na ile matone ilikuwa kama damu, alikuwa katika kuabudu kilindini.
He was in deep worship, and God rescued him.
Mungu akampata kumkomboa.
And I know one time we are in that level.
Najua wakati mmoja uko katika kiwango hicho, upate kiwango wakati mmoja, hata sasa uko katika hicho kiwango, tunahitaji utukufu wa Bwana kuinua sisi juu.
Even not one time, even now we are in that level. We need the glory of God to lift us up. Praise the name of the Lord.
Amen.
So when Moses came, he was a different person.
Musa aliposhuka alikuwa mtu tofauti, kitu fulani kimefanyika.
Something has happened. When you meet the presence of God, you must have a plus or a minus.
Wakati ukutana na uwepo wa Bwana, lazima uwe na kuongezeka au kuondoa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Take your seats in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wake Mungu, lakini tuongea kuhusu kusudi ya kuabudu ya kilindini, maabudu ya kilindini.
But we are talking about the essence of a deep worship. Of a deep worship. Praise the name of the Most High God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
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 Amen.
So you have to lose something in your life.
Lazima upoteze kitu katika maisha yako.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now something very interesting.
Kitu fulani, kitu cha kufurahisha sana.
Very interesting. You know the Bible tells us the natural things will teach us the spiritual.
Biblia tuambia vitu vya asili vitatufundisha vitu vya kiroho.
The natural things will teach us the in a simpler form.
Vitu vya asili vitatufundisha nini? Katika mfano wa kawaida,
When you look at the sun, you remember the light from the moon is from the sun.
ukitazama jua, kumbuka mwanga kutoka katika mwezi watoka kwenye jua.
The natural things will tell us that The same spiritual things are there.
Hivi vitu vya asili Kwamba hivyo vitu vya kiroho pia vipo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when you see the sun, you expect to see the moon.
Unapoona jua, unatarajia kuona mwezi,
And when you see the Old Testament, you are seeing the sun, and you expect to see the moon, which is the New Testament.
na unapoona Agano la Kale unaona jua, unatarajia kuona mwezi ambayo pia ni Agano Jipya, kwamba mwezi itatupa nuru ambayo inatolewa katika mwezi jua.
Because the moon will give us the light reflected from the sun. Praise the name of the Lord.
Amen.
I believe all of us, we have gone to school.
Naamini sisi sote tumeenda shuleni.
And even what I want to talk about was even in class 2 or class 3.
Kile ambacho nataka kuongea kuhusu kilikuwa darasa la pili ama tatu, kitu ambacho kinaitwa
We know something called evaporation. Ile maji inachomeka na jua inaanza kupanda juu kama mvuke.
kupaa kwa maji na jua,
Inaanza kwenda juu.
kauka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The deeper the heat of the sun, the more the evaporation.
Joto linapozidi kule chini, kukauka kutakuwa kwa wingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we there together?
Tuko pale pamoja.
Hallelujah.
Amen.
When that water goes up, something happens.
Hayo maji yanapopaa juu, kuna kitu chafanyika,
What happens? It condenses.
vinakusanyika, vinasanyana pamoja.
It condenses. What is the other thing?
Ni kitu kigani kipi inapata kutengeneza mvua?
It rains. Praise the name of the Lord.
Amen.
The natural things will teach us the spiritual things.
Vitu vya asili vitatufundisha vitu vya kiroho.
That evaporation of water to the sky, then condense, then rain.
Hiyo kupaa kwa maji na unyevu kule kapata kusanyana, kapata kunyesha tena.
That is the natural thing.
Hivi ni vitu vya asili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They are spiritual things.
Kuna vitu vya kiroho.
When you go to deep worship,
Ukiingia katika maabudu ya kilindini, naamini kwamba unaimba wimbo
and I think you sing songs. When our worship goes up, His glory comes down.
kwamba ibada zetu zinapoenda juu, utukufu wake unashuka chini.
Hallelujah.
Amen.
And when worship does what?
When worship goes up,
They go to deep worship.
jaribu kuingia katika maabudu ya kilindini,
Like the water there, evaporation.
vile maji ambavyo yamechemka kule chini, hiyo maibada iende kule juu, inamwendea Bwana, inakusanyika pale juu, Mungu apate kuikubali, anaachilia mvua fulani, mvua ya utukufu.
Then that worship goes up. It goes to God. It condenses over there. God accepts it. Amen. He releases some rain. The rain of glory. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Have you sung a song?
Tunaimba wimbo.
Rain on me, rain on me, Holy Ghost power, rain on me. Praise the name of the Lord.
Amen.
That Holy Ghost power, it is not now the normal rain, it's the natural.
Hiyo Roho Mtakatifu si mvua ya kawaida sasa ya asili, ni mvua ya kiroho, kwamba maabudu yako yamekubalika na Mungu na amekuyakubali, ameona, amepata abudu, lazima peane majibu, majibu kwa sababu ya mvua yake kushuka chini, kwa sababu imekusanyika.
It is a spiritual rain. Because your worship has been accepted by God. And he has considered it. He has seen his God's worship. He has to give an evidence. The evidence of evaporation is rain coming down. Because it has condensed and the rain has to come down.
Sasa mvua lazima ishuke chini.
Even in worship, there must be an evidence.
Hata katika kuabudu lazima kuwe na evidence.
When God receives that evidence, He releases the glory.
Wakati Mungu akipokea hiyo, anaachilia utukufu.
That is the evidence now.
Hiyo ndiyo kionyesho kwamba anashuka chini juu yako, itakuja kwa ajili ya uponyaji, itakuwa kama ukombozi, itakuwa kama kuhuisha mpya.
It will come down unto you. It will come in form of healing. It will come in form of deliverance. It will come in form of refreshing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It will come in form of courage.
Itakuwa kwa mfano kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are talking about the Spirit of God, the glory of God coming down unto His people.
Tunaongea kuhusu Roho wa Bwana, utukufu wa Bwana ikishuka chini kwa ajili ya watu wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That is the evidence.
Hiyo ndiyo kionyesho, hiyo ndio vitu kuonyesha yeyote ambaye anamwabudu Bwana katika kuabudu kwa kweli ni kama hayo maji ambayo inapaa juu, inaenda katika mawingu kwa sababu ya joto inakusanyika pamoja, haiwezi kaa kule juu tena.
That is the evidence. Anybody who is worshiping God, a true worshiper, it's like that water evaporating. It will go to the sky because of the heat. It condenses. It cannot stay there. The clouds will change from cumulus to nimbus cloud, and it will rain.
Mawingu yatabadilika kutoka katika kulima katika ile nyingine, itapata kunyesha.
That is the evidence.
Hiyo ndio kuonyesha.
Where is your evidence?
Je, unyonyesho yako iko ipi?
As a worshiper, I worshipped God.
Kama mwabudu na mwabudu Bwana, nilimwitia Bwana, nilimwabudu yeye.
I called upon Him. My worship went up. Where is the evidence?
Je, cha kuonyesha kiko wapi?
Where is the evidence that I ever worshipped God in one day?
Nje cha kuonyesha kiko wapi? Kwamba niliabudu Mungu siku moja, siku moja, cha kuonyesha kiko wapi?
Where's my evidence? Where's the glory of God?
Wakati utukufu wa Bwana, nionyeshe utukufu wa Bwana, nami nitakuonyesha mtu ambaye alienda katika kuabudu kilindi.
Show me the glory of God, and I'll show you somebody who went to a deep worship. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ah, we must have the evidence.
Lazima tuwe na vitu vya kuonyesha.
And when you come here, Sister Rab, Sister Maureen, you have to ask God, I have come to worship you.
Ukija hapa, Dada Rahab, Dada Maureen, Lazima uulize Mungu, nimekuja kuabudu wewe.
Before I come out of this, I want people to see the evidence.
Kabla sijatoka hapa, nataka watu waone ishara.
Oh, Sister Muthoni, I want to see people to see the evidence.
Dada Muthoni, watu waone ishara.
Some spirit of God upon you.
Roho ya Bwana juu yako ukiwa katika nyumba ya Bwana, si mchungaji tu ambaye anafanya kazi, lakini pia wewe unafanya kazi.
When we are in the house of God, it is not only the pastor who is laboring, but also you. You are laboring. As Brother Peter said, we serve God and we serve God with fear and trembling.
Vile ndugu Peter anasema, tunatumikia Mungu na tunatumikia Mungu kwa hofu na kutetemeka.
We must have an evidence.
Lazima tuwe na ishara.
Where is the sweat if is there?
Jasho liko wapi kama lipo?
Where do you have all also do you have the same makeup?
Kwa nini uko bado na urembo wako wote ambaye ulikuja hivyo hivyo, unarudi hivyo ulivyokuja?
Hallelujah. That you came the same way and you are going back the same way. Why can't we be different in our theme?
Kwa nini tusiwe tofauti?
Because we want to worship God and worship God acceptably.
Kwa sababu tulienda kumwabudu Bwana na tunamuomba Bwana kwa kukubalika, abudu Bwana kwa kukubalika, vile ambavyo ile inakusanyika kule juu.
Worship God acceptably. Like when evaporation happens there, it condenses. The evidence is rain coming down.
Ishara ni kwamba mvua inaposhuka chini.
Where is the glory of God?
Utukufu wa Bwana wapi?
Oh God, I pray, show me your glory.
Bwana, ninaomba nionyeshe utukufu wako, achilia utukufu wako kwa watu wako Bwana.
Release your glory unto your people, Lord. The people are seeking after you.
Watu wako wanakutafuta Bwana, achilia utukufu wako kwa watu wako Bwana, kwa jina la Yesu.
Release your glory unto the people, Lord. In the name of Jesus. Oh, Rekoma Rashaka.
Yes Lord, kwa jina la Yesu ninamwambia mtu toka katika maabudu ya juu juu, atoka katika maabudu ya kupapasa papasa, haifanyi vipi, lakini enda mahali kuhubiri ukapata kuigiza tu, naenda mahali kuimba ukapata kuigiza tu, haifanyi kazi.
In the name of Jesus. I'm telling somebody to come out of shallow worship. To come out of shallow worship. It doesn't pay that I go somewhere to preach, only to perform. I go somewhere to sing, only to perform. It doesn't work. I want to have a deep worship unto my God, the one that shall come with an evidence.
Nataka kuwa maabudu ya kilindini kwa jina la Mungu, ile ambayo itakuja na ishara kwamba mtu anaketi pale chini kama dada Dorcas, natakuja napeana maisha yangu kwa Bwana, nimesikia neno la Bwana.
That somebody seated down there, like Sister Dorcas, and they will come and they say, I give my life unto the Lord. I have heard the word of God. That is an evidence.
Hiyo ndio ishara, utukufu wa Bwana unashuka chini,
The glory of God is coming down. Rain from evaporation is coming down.
mvua kutoka inashuka chini.
Where is your evidence that you have served God for 30 years?
Je, ishara yako iko wapi kwamba umemtumikia Bwana miaka 30?
Where is my evidence that I have served God for 40 years?
Ishara yangu iko wapi kwamba nimemtumikia Bwana kwa miaka 40?
It's just a saying of it.
Ni masemo tu ya kawaida, lazima kuwa na ishara.
There must be some evidence. Oh God, help me.
Bwana nisaidie, sitaki kuwa kama hao.
I don't want to be like them. Oh yes, Lord. When Moses was there, we can see the evidence.
Bwana, Musa alipokuwa pale, tunaweza ona ishara.
The people were running away.
Watu walikuwa wanatoroka, walikuwa wanaweka kitambaa kwa sababu utukufu Bwana ilikuwa.
They were putting a veil because the glory was too much to bear. And I pray, God, in our present time, that you release the same in our lives, oh my Father, in the name of Jesus.
Naomba Bwana kwamba wachilie hilo katika maisha yetu Bwana yangu, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when that rain of the glory of God, when it comes down, you are going to see in a village, people are changing.
Na kama hiyo mvua ya utukufu wa Bwana iliposhuka chini, utaona katika kijiji watu wanabadilika, uvuvio unakuja.
The revival comes. Oh yes. There are people keep on talking revival.
Ndio, kuna watu wanaendelea kuongea kuhusu uvuvio, kama uvuvio unakuja, lakini haiwezi kuja na yaniathiri mimi kama siko katika kilindi.
Revival is coming. Revival is coming. But it can never come and affect me unless I'm in deep worship. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm looking forward when the effect of the deep spirit of God coming from the worship is going to cover us wherever we are.
Natazamia wakati madhara ya roho ya kilindini ya Bwana kuja kutoka mwabudu itashuka kufunika sisi mahali tulipo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm looking forward for a time like that, when the revival is going to affect your cousins, when the revival in your life is going to affect your neighbors, when the revival, oh Lord, is going to affect the people you work with.
Natazamia mimi ni wakati kama huo, wakati uvuvio utaathiri binamu zako, wakati uvuvio maishani mwako itaathiri jirani yako, wakati uvuvio, Bwana, itaathiri watu ambao unafanya kazi nao.
Hallelujah. But I'm telling somebody, it cannot affect me before it affects you.
Haleluya. Ninamwambia mtu haiwezi athiri kabla haijakuathiri wewe, haiwezi athiri kabla haijaniathiri mimi, lazima iniathiri mimi kwamba nikapata kumwathiri mtu mwingine.
It cannot affect you before it affects me. It has to affect me first, so that I can affect somebody else. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I remember scripture in Romans chapter 8 and verse 19.
Ninakumbuka andiko katika Warumi 8 mstari wa 19.
Hallelujah. The whole village
Haleluya. Kijiji kizima, kijiji kizima kule Mathayo, kule Wayuda, kule Kamadura wanasubiria wakapata kuandika.
in Matayos, in Emmanuel, in Kamandura, they are waiting for your manifestation. As a person who knows God, you need to go to deep worship and you are going to be manifested.
Kama mtu ambaye anajua Mungu, unafaa kwenda katika kilindi cha kuabudu, utapata kudhihirika.
The preacher, he has been
Mhubiri
Subdued. They are waiting for the manifestation of the sons of God.
Ameshindwa, wanasubiria kuonekana kwa wana wa Mungu.
You are the son of God.
Wewe ndiye mwana wa Mungu, wewe ndiye binti wa Mungu.
You are the daughter of God. The whole creation in Nakuru National Park, in your own home, your siblings, they are waiting for your manifestation as a son of God.
Viumbe vyote katika Nakuru, katika wakoo wanasubiri kuonekana kwako kama mtumishi wa Mungu, wanasubiri kuonekana kuabudu kwa
They are waiting for your deep worship to go to God, and God releases the glory.
Mungu achilie utukufu.
I want to see that glory upon me, that they can now say, I want to serve the God of Brother Ngala.
Nataka kuona utukufu juu yangu, kwamba nikapata kusema nataka kumtumikia Mungu wa ndugu na tona anabadilisha watu.
I can see he changes people. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. So we are waiting for that.
Haleluya.
This is scripture I quoted in the book of Acts.
Tunasubiria hayo. Hili andiko lilikuu katika Matendo ya Mitume.
I want to finish up with the book of Acts, chapter 16 and verse 25.
Nataka kumalizia Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Glory to God. And at midnight,
Wakati wa usiku wa manane, usiku wa manane
they went to stand with the prayer to prepare them as worshipers to the worship.
walienda kusimama katika maombi, kujiandaa kwa ajili ya hao waabudu.
And after praying, they sang the songs now.
Baada ya kuomba wakapata kuimba nyimbo, na kila mtu mfungwa alipata kusikia.
And everybody, every prisoner was hearing. I thank God.
Nashukuru Mungu.
Verse 26.
Mstari wa 26.
Hallelujah.
Haleluya.
And suddenly,
Kwa ghafla na ghafla, mtetemeko wa ardhi.
a great earthquake. Who knows?
Nani ajuaye?
When they went to the deep worship, it reached God.
Wakati waliingia katika ikamfikia Bwana, walikuwa na ishara
He had an evidence of releasing the glory of God.
kiachilia utukufu wa Mungu.
And this time, the glory of God came in form of earthquake.
Na wakati huu utukufu wa Bwana ikaja katika mfano wa mtetemeko, ikaja kwa mfano wa mtetemeko wa ardhi.
It can come in form of earthquake. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When Jesus was dying, earthquake was there.
Yesu alipokuwa anakufa, mtetemeko wa ardhi ulikuwepo,
And even the rocks broke down because of the glory of God.
miamba ikapata kupasuka kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when the earthquake came, as glory, as evidence, these people have not gone to the high court to do an appeal, but they have come to God.
Mtetemeko wa ardhi ukaja, utukufu wake, ishara yake. Hawa watu hawajaenda kotini kufanya maombi, lakini wamemwachia Bwana, wamejiandaa kwa kupitia maombi, wameniambia shida zao katika maombi.
And they have prepared themselves as praying. They have told me their problem in prayer. And now in worship they are telling me how great I am.
Sasa katika maabudu wananiambia mimi mkuu aina gani?
Praise the name of the Lord.
Amen.
And that's why now God had to release His glory.
Ndio maana sasa Bwana ilimlazimu achilie utukufu wake katika
After evaporation, it is condensation of water, it is the rain.
imekusanyika pale katika maji. Sasa kuna mvua.
After worship, it is received by God.
Baada ya kuabudu imepokelewa na Bwana, anaachilia utukufu, inashuka chini, inashuka katika mfano wa mtetemeko, inaweza shuka kwa mfano wa sauti.
He releases the glory. It comes down. It can come in form of an earthquake. It can come in form of voice. When this guy Paul saw was going to Damascus, he heard some voice.
Katika huyu jamaa alikuwa anaenda Damascus, Paulo akasikia sauti, akaona kitu kama mwanga ikifanyika, lakini utukufu wa Bwana inaweza kuja katika njia yote.
He saw the big light, something happened. That's the glory of God. It can come in any way. And then when it came, all the foundations in the prison, they were shaken.
Wakati ilishuka, misingi yote katika ikapata kutikisika.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody believe with me.
Mtu niamini pamoja nami, wakati utukufu wa Bwana mfano wa tetemeko utatingiza magonjwa, lazima itingizwe.
When the glory of God comes in form of an earthquake, it is going to shake out the sicknesses. They are going to be shaken up. The problems in your life, they are going to be shaken up.
Shida maishani mwako zitatingizwa,
In that first place, they are going to be shaken up.
katika mahali pale itatingizwa.
And I hear right now, somebody's sickness, it has to be shaken by the glory of God coming in form of an earthquake.
Nasikia hapa sasa hivi magonjwa ya mtu lazima itingizwe na utukufu wa Bwana kija kwa mfano wa tetemeko la ardhi, wakati litingiza, haleluya, ghafla ghafla unasema uko katika shida, hujui jinsi ya kutoka ndani yake.
And when it shook up, hallelujah, immediately, immediately, you said you are in a problem. You don't know how to get out of it. When the presence of God comes, doors will open.
Wakati utukufu wa Bwana unashuka, milango itafunguka, milango itafunguka, hujui jinsi ya kutoka ndani yake, milango itafunguka.
Doors will open. You don't know how to get out of it. They say doors will open.
Nasema akaimba wimbo, Mungu atafanya njia mahali hapana njia.
He sang a song. God will make a way, even when there's no way. And in the prisons, there was no way.
Katika hakukuwa na njia, lakini subiri hadi utukufu wa Bwana aliposhuka, mfano wa tetemeko la ardhi, kila kitu ikatingizika na malango yote, milango yote, yeyote ambaye alikuwa na minyororo ikapata kufunguliwa.
But when the glory of God came in form of an earthquake, and everything shook up, and all the doors, all the doors, and anybody who had chains, they were loosened up. The whole creation is waiting for your manifestation as a child of God, so that their freedom can come.
Viumbe vyote vinasubiria kwa ajili ya kuonekana kwako kama mtoto wa Mungu, kwamba uhuru wako kapate kuja hata mfungwa, wakati kuonyeshana ya watoto wa Mungu akiwa Paulo na Sila, Ilipokuja milango ilifunguka.
And even in the prison, when the manifestation of the children of God, being Paul and Silas, when it Came, the doors were open. Everybody was set free.
Wakati kila mtu alifunguliwa, hawakuwa huru kwenda, walikuwa huru kusema hadithi, wawe shuhuda kwamba Mungu anaweza kutoa na kae mahali pamoja pale bila magonjwa, bila nyororo, bila shida.
But were not free to go. They were free to tell the story and to be a testimony that God can remove you and you stay around the same place without the sickness, without the chains, without the problem. And they stood there. And when the revival comes, because of their deep worship, you are going to affect your village.
Wakasimama pale. Wakati uvuvio inakuja, kwa sababu ya kuabudu wa kilindini, itaathiri wa kijiji chako, utaathiri watoto wako, utaathiri kanisa, utakuwa kanisa bado, lakini utaathiri jirani yako.
You are going to affect your siblings. You are going to affect the church. You can still be in the church, and you are going to affect your neighbor. If they never pray, they will start praying.
Hata kama kupata kama taomba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Though the door, they were open.
Milango ilifunguka.
And when the glory of God comes down, deliverance has to take place.
Utukufu wa Bwana uliposhuka chini, ukombozi lazima ufanyike, uponyaji uje kwa jina la Yesu.
Healing has to take place. In the name of Jesus. We are lifting the name of Jesus.
Tumeinua jina la Bwana, jina la ajabu.
It's a powerful name. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We shall stay to tell the story in Jesus' name.
Tutakaa tuseme hadithi katika jina la Yesu.
We shall stay to tell the story in Jesus' name.
Tutaishi kusimulia hadithi kwa jina la Yesu.
We have to go to deep worship.
Lazima katika kuabudu wa kilindi, lazima tujifunze kwenda kilindini kuabudu,
We have to learn to go to deep worship. Oh yes, let us go to deep worship in Jesus' name.
kuabudu wa kilindi kwa jina la Yesu.
We have to go to deep worship.
Lazima twende katika kuabudu wa kilindi.
Shallow worship, it pays nothing.
Maabudu ya kijuujuu haileti chochote, ni mazoezi tu.
It is an exercise towards God and an exercise that benefits my body.
Amen. Na mazoezi ambayo inafaidi mwili wangu, lakini uungu na kwenda kilindini.
But godliness and going deeper. Hallelujah.
Haleluya.
And the deeper the problem, the deeper the worship.
Na shida inavyokuwa kilindi, maabudu yanapaswa kuwa kilindini.
Let us not complain and they say, I'm not going to pray.
Tusipate kunung'unika, tuseme sitaomba, tuendelee kuomba.
Let us keep on praying. Jesus went yonder.
Yesu alienda hatua zaidi katika kuomba hadi jasho lake lilikuwa kama damu, ikamjitenga.
He prayed and until the sweat was like the blood. And he separated himself. And when he saw Peter, he told Peter, fish are not in the shallow water.
Lakini alipomwona Petero akamwambia Petero, samaki hapatikani kwa maji ya juu, nenda kilindini.
Oh, he told Peter, the answer to worship, they are not in shallow waters.
Majibu ya maombi haipatikani katika juujuu.
You cannot get an answer when you have a shallow worship.
Huwezi pata majibu wakati ukiwa na maabudu ya juujuu.
You have to have a deep worship in the name of Jesus, in the spirit and in the truth.
Unataka kuwa na maabudu ya kilindini katika jina la Yesu, katika roho na katika kweli.
And I pray unto God, He will touch somebody.
Namuomba Bwana ataguza mtu, watakuabudu maabudu ya kweli katika majira yetu, maabudu ya kweli katika majira yetu, maabudu ya kweli.
We are going to be a worshiper, a true worshiper in our dispensation, a true worshiper in our dispensation, a true worshiper. May God raise up true worshiper in our dispensation.
Bwana inue waabudu wa kweli majirani wetu, wakati watainua mikono yao, uwepo wa Bwana utashuka chini.
That when they lift up their hands, the Spirit of God comes down. They tell me to lift up their hands, and the glory
Wanapoinua mikono yao, utukufu, utukufu wa Bwana utashuka hadi ndugu Ngala hatasimama kuhubiri kwa sababu ya wingu na utukufu wa Bwana, wingu na utukufu wa Bwana.
of God comes until Brother Ngalo never stand to preach because of the cloud of the glory of God. The cloud of the glory of God. We need that richness.
Mahitaji wa utajiri, hatuwezi ponea bila uwepo wa Bwana, hatuwezi ponea bila uwepo wa Bwana.
We cannot survive without the presence of God. We cannot survive without the presence of God. Receive whatever you desire in Jesus' name.
Anaona kila ambacho tamani kwa jina la Yesu.
Receive whatever you desire in Jesus' name.
Anaona kila ambacho natamani kwa jina la Yesu.
Receive that you desire in Jesus' name.
Anaona kila ninatamani kwa jina la Yesu.
Receive that you desire.
Anaona kila ambacho tamani.
Oh,
Yes, Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
We thank you, Lord.
Tunamshukuru Bwana.
We bless your name.
Tubariki jina lako Baba.
Father, I pray those who are heavy, those who are in pain in their bodies, Lord, may you touch them.
Naomba wale ambao wanahitaji uponyaji kwa sababu ya uchungu katika miili yao, Bwana guza Bwana, waponye Bwana, wapate kujua uwepo
May you heal them. Let them know, Lord, of your goodness, of your glory, of your mercy, God.
ya rehema zako Bwana, wapate kujua upako wako juu yao.
Oh, let them know the anointing upon them. Teach us, Lord, how to go to the deep worship where you can accept it and where there can be an evidence of your glory coming down.
Tufundishe Bwana jinsi ya kuenenda katika kuabudu wa kilindi, mahali utakapokubali, mahali kutakuwa na ishara ya utukufu ya Bwana.
We thank you, mighty God, and we bless you.
Nakushukuru Bwana Mungu, nabariki jina lako.
Receive all the honor and all the glory.
Pokea utukufu wote, pokea utukufu wote.
I'm just humbled before you.
Yes, Lord.
I'm Humbled before you, mighty God.
Nyenyekea mbele zako Mungu.
I'm humbled before you, mighty Do what only you can do.
Nyenyekea mbele zako Mungu mkuu. Fanya tu kile ambacho unaweza fanya katikati ya washirika mfalme.
Within the congregation of your people. Touch somebody's heart.
Guza mtu
Touch someone and heal them, Lord.
Guza mtu Bwana.
Yes, Lord, I hear a cry.
Baba, nasikia kilio, kilio cha uchungu, kilio cha uchungu.
A cry of pain. A cry of pain. As a pastor, I'm just your vessel.
Kama mchungaji Baba, hakuna zaidi ninaweza fanya.
There's no much I can do, oh God. But I cry upon you, Lord.
Lakini nakulilia Bwana juu yako ee Bwana, ninakulilia Bwana, ninakulilia Bwana.
I cry upon you, Lord. I cry upon you, Lord. You may remember. You may remember something.
Kumbuka mtu Bwana, Nyenyekea mbele zako.
Oh, I'm humble. I don't have anything I can do.
Chochote.
Oh, the Russia. Just to cry unto you. Just to call upon you, Lord.
Litie jina lako.
Have mercy, have mercy, have mercy, Lord. Oh, the Russia. Have mercy, Lord.
Yes, Lord.
Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Bwana.
Oh, yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Take control, Lord.
Chukua usukani, chukua usukani wako.
Take control, Lord. Oh, it's your church.
Kanisa lako, ni kanisa lako Bwana, ni kanisa lako Bwana.
It's your church, oh Lord. It's your church, oh Lord. Thank you.
Nakushukuru, asante Bwana, tunakushukuru Bwana, Bariki jina lako.
Thank you, Lord. We thank you, Lord. Bless your name. Hallelujah.
Asante Yesu.
Bila wewe hatuwezi. Tuende na wewe Bwana.
Bila wewe Yesu siwezi,
Zaidi tusongee mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu
bila wewe Yesu
I lift up your name
siwezi,
in this altar, Lord. In this altar, it is dependable.
bila wewe Yesu
Many people depend on it, Lord. And I pray, Lord, let it never be mocked. In the name of Jesus, let it not be mocked, oh Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, let it not be mocked, oh Lord. In the name of Jesus. I thank you, Lord. And I bless your name. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.